Waziri Mkuu wa Shirikisho la Jamhuri ya Somalia Hamse Abdi Barre alitoa taarifa kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuchapishwa video akisalimiana na mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia Catriona Laing bila kumpa mkono. Sasa baadhi ya watu wanaamini Laing kama kuonyesha kuudhika na hilo, wengine wamekosoa uamuzi wa Barre huku wengine wakiunga mkono kwa sababu za kidini. Baadhi ya Waislamu hawapeani mikono na wanawake ambao si wake zao, wanaamini ni dhambi kuwagusa wanawake wasio wake zao. Yapo matukio mengine ya waziri mkuu huyo akisalimiana na wanawake bila kuwapa mkono. Na moja katika matukio yake ni katika maeneo ambayo anatembelea viwanja vya ndege ambavyo huwa mara nyingi anakwenda kuwapokea wanadiplomasia, viongozi na wageni wengine. Aprili 29 mwaka 2023, Waziri Mkuu Barre alirejea Mogadishu, Somalia akitokea nchini Saudi Arabia na kupokelewa na baadhi ya wanawake ambao hakuwapa mikono wakati wa kusalimiana nao. Tarehe 24 Agosti 2023, Barre hakupeana mikono na mwanadiplomasia wa Uturuki katika chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Turksom wakati wa ziara katika kituo hicho kinachotoa mafunzo ya wanajeshi wa Somalia. Lakini pia tarehe 30 Novemba 2023 akiwa katika ziara ya kutembelea wilaya ya Afmadow mkoa wa Lower Juba, anaonekana anasalimiana na wanawake kwa kugusa kifua chake bila kuwapa mikono. Akijibu kuhusiana na jambo hilo alisema hiyo ni sera ya peponi. Waziri Mkuu Barre aliviambia vyombo vya habari wakati akifanya mahojiano, nataka kwenda peponi kupitia siasa. Lakini pia tarehe 10 Oktoba 2022 Barre aliwasalimia wanawake waliokuwa wamesimama wakimshangilia na kumkaribisha katika mkoa wa Benadir huko Mogadishu wakati wa ziara yake ya kiserikali na hakuwapa mkono wanawake hao. Lakini sambamba na hilo, tukio ambalo limezua mjadala ni lile lililomuonesha mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia Catriona Laing ambaye aliinua mkono wake kwa waziri mkuu, lakini waziri mkuu alimsalimia kwa kuweka mkono kifuani bila kumpa mkono. Wakati akizungumza katika kongamano la hadhara, Waziri Mkuu Barre alisema yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu, vile vile anafuata Qur'ani tukufu. Na kama utakuwa unafuatilia vizuri hata kwetu Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, katika baadhi ya matukio machache nafikiri utakuwa unaona kitu kama hicho, na ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu ya namna mila, desturi za kidini ambazo amezikulia, lakini pia mafundisho ya kidini ya Kiislamu ambayo yanasema hayaruhusu mwanamke kupeana mkono na mwanamume. So ni kitu ambacho katika waumini wa kidini hususan dini ya Kiislamu wanakuwa wanafahamu vizuri sana. Voice of Siraji nimekupa simulizi hii, picha amekupa Tony Graphics. Salia hapa kwa taarifa zaidi.